S255 Global Radio.
Sisi Mid Morning Fresh tunakupa habari, elimu pamoja na maarifa ambayo yanakuacha ukiwa na siku safi kabisa. Lakini leo bwana, tunaye pia Flora Nitetee. Ni kubwa zaidi program zake, namna ambavyo anaziendesha na Watanzania kwa ujumla wanataka kujua kuhusiana na hiyo.
Asante. Kwa nataka nilie. Kuna sehemu niliwahi kualikwa nikaambiwa tafadhali tunaomba hapa leo tuna smile tu usitulize. Kwa hiyo leo mimi na smile tu.
So what does
Kwanza mimi ninaitwa Dr. Flora Lauwo.
Okay.
Ni juzi tu nimeweza kutunukiwa honorary doctor. Chuo hiki ambacho kimenitunukia kiko Singapore, lakini tumepewa hapa Tanzania.
Okay. For real.
Na ninamshukuru Mungu, ni kitu kikubwa sana kwangu. Unajua mimi napenda sana zawadi.
Okay.
Kwa hiyo na Mungu amekuwa akiniletea sana zawadi na mituzo kibao. Lakini kuwa doctorate kwa kweli imeniongezea power kubwa sana.
Imekuwa kubwa.
Okay, for real.
Natamani kufahamu motive ambayo ilikufanya wewe ukaamua kufungua Nitetee Foundation mpaka hapa sasa hivi.
Mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo ni ya kimasikini sana.
Okay.
Okay.
Nikisema ya kimasikini sidhani kama unaelewa. Ni ile familia ambayo maisha yake ni ya chini sana. Nilivyokuwa, nilivyosoma, nilivyolelewa ni maisha ambayo ni ndio yalionisababisha mimi nikafanya hiki ambacho ninakifanya.
Okay.
Okay.
Kwa sababu ninakumbuka wakati niko kuanzia darasa la 5 nilianza kujisomesha mwenyewe.
Yes.
Kwa hiyo ninaenda na chuma kahawa mashambani kwa watu, ninafanya hivyo. Mwisho siku mpaka nimeweza kufika kwenye elimu niliyofika kutokana na shida ambayo nimezaliwa. Kwa hiyo hicho ndio kilisababisha mimi nikaingia kwenye hizi kazi. Lakini kabla sijaingia kwenye hizi kazi nilianzia kwenye kitu kingine.
No.
Nimekuja kusoma beauty hapo mwishoni na nilikuwa ni mtundu sana.
Okay.
Kwa hiyo kabla sijaenda darasani kusoma beauty nilikuwa ninaweza kutengeneza nywele, ndio maana nimefika nikadmire sana nywele zako.
Yes.
Na yeah.
Asante sana.
Kwa hiyo wakati natengeneza nywele, kaka yangu mkubwa kaniambia, wewe una uwezo wa kuwa na saloni yako. Tafuta chumba, mimi nitakufungulia saloni.
Ndio.
Nikatafuta chumba haraka nikiwa nimeajiriwa. Akanilipia kile chumba. Akiwa yeye alikuwa anaishi Nairobi.
Yes.
Bado kama mwezi anilipia ni aweze kuniletea vifaa kwa sababu aliniambia nitakutumia vifaa mimi nikiwa kule nilipo.
Ndio.
Kaka yako amefariki ghafla.
Oh my God.
Yaani nakumbuka nilichomuuliza, nilimuuliza vile vitu ameshatu. Kwa hiyo hicho ndo kitu nilimuuliza, na hapo ndo nilianza kuchanganyikiwa nifanye nini kila yani hivyo.
Okay.
Kwa hiyo tulizika, baadaye nikawa naendelea kuishi Arusha, ndo nikapata mtu akanitoa akanipeleka Mwanza. Mwanza ndo nikawa nafanya naye kazi ya saloon na alinipeleka sasa pia shule. Kwa hiyo wakati nafanya kazi nilikuwa nina struggle niwe na ofisi yangu.
Ndio.
Lakini nilikuwa napenda sana viatu. Kwa hiyo hela yote nikipewa mshahara naenda kununua viatu yote.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo sikuwa na hela ya kufungua saluni. Kwa hiyo alitokea msichana tu ambaye anafanya kazi yeye, akanikopesha hela, akaniambia kanunue vifaa.
Yes.
Nikalipa kodi ya miezi mitatu chumba, nikapanda gari kwenda Nairobi. Asubuhi wakati naenda kupanda gari, nikapigiwa simu, mamangu mdogo amefariki, mke wa baba yetu mdogo.
Okay.
Oh.
Kwa hiyo wakati naenda nina zile hela za kwenda kununua vifaa zikaibiwa zote Kericho.
Oh my God.
Nikaendelea kuajiriwa, akaja akanikopesha tena, nikafungua sasa salon. Salon nimekaa nayo miezi 6, nilikuwa sina hata account, naweka hela kwenye kibubu.
Okay.
Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba siku hiyo nimeenda nyumbani, nimerudi asubuhi nikakuta saluni imejaa maji kabisa, mvua imenyesha. Kwa hiyo hakuna hata pa kuweka mguu. Nilikaa nje nikamwambia Mungu, kama niliwahi kukukosea nisamehe. Mimi ni mama yao kwa sababu niliwachukua wakiwa wadogo sana.
Yes.
Nikawahamishia kwenye ile nyumba, nikabaki na wale, naendelea nao kidogo kidogo hivyo hivyo. Lakini nikaanza kuwasajili sasa ustawi wa jamii. Kwa hiyo mpaka sasa bado ninalea watoto na nina kituo ambacho kinalea watoto zaidi ya 45.
Yes.
Kuna watu wengi wanakuwa na chansi za kufanya vitu kama hivi lakini wamekuwa wameshindwa. Nini ambacho unaweza ukawaambia mpaka sasa hivi, na ukizingatia wewe unamiliki kituo chako mwenyewe, kitu gani ambacho unaweza ukakifanya ili kufikia kama ambavyo wewe umefikia sasa hivi?
Sidhani kama wanashindwa, labda kama hawajadhamiria. Wakishakuwa nacho ndani, kufanya ni easy.
Yes. Ni changamoto gani ambazo wanakutana nazo kwenye kushirikisha jamii na wao kutaka kujua kila kitu ambacho kinaendelea Kwenye hatua ambazo unakuwa unachukua kwenye wagonjwa ambao unawasaidia.
Haupendi kazi huwezi kuendelea. Mimi nimenusurika mara nyingi sana kumwagiwa tindikali, nimenusurika mara nyingi sana kuwekewa sumu, nimenusurika kwenye vitu vikubwa vikubwa vingi. Kwa hiyo kama hauna moyo wa kufanya, huwezi kuendelea kabisa.
Yes.
Nakumbuka niliwahi kuwa na kesi moja ya babu alimpa mjukuu wake mimba. Kwa hiyo baada ya yule mjukuu kuzaa nienda kufanya DNA, ikajulikana kweli ni mtoto yule baba. Kwa hiyo yule baba baadaye alifariki, watoto wake wakani mind kweli. Kwa hiyo ikatokea hapo katikati mwingine alibaka mtoto wa miaka 4. Kwa hiyo ni wakawa sasa watu wananitafuta. Kwa hiyo nikapona pona kama mara tatu kumwagiwa tindikali.
Yes.
Moto ipi au tukio lipi ambalo lishawahi kujitokeza ukasaidia, halikukatisha tamaa bali ukawa umezidi kupata motisha ya kuendelea kufanya jinsi unavyofanya, kwa sababu labda kuna uhitaji zaidi ya kuendelea kusaidia?
Changamoto kubwa ambayo niliwahi kuipata ni ya mgonjwa alikuwa anaitwa Rajab.
Okay, yeah.
Yeah.
Marehemu sasa hivi.
Yes, niliona.
Hiyo ndo changamoto kubwa niliyokutana nayo, ikataka kunikatisha tamaa niache kabisa.
Tunahitaji wakina Flora wengine zaidi kama hawa katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu matatizo ni mengi sana. Tanzania ni kubwa kama ambavyo Didi umesema, lakini mimi nataka kujua huwa unatumia means gani kupata watu ambao au kupata taarifa za watu ambao wako interior, sehemu ambazo ni remoteness, yani haziwezi kuzifikia kiurahisi.
Nimekuwa kwenye TV miaka mingi na pia niko kwenye social network miaka mingi.
Yes.
Kwa hiyo watu wanakuja wenyewe. Hata huyo Rajab ambaye alinipa kidogo changamoto aliletwa, yani walikuja kunitafuta mimi, sikuwatafuta wao. Na ukiangalia watu ambao wako mbali na mimi, Mbeya, wapi huko sehemu mbali na mimi, nimekuwa nikiweza kuwasaidia kwa kutumia either picha zao, japo pia kuna matapeli, lakini huwezi kujua huyu ni mkweli huyu ni tapeli mpaka
Okay.
Yes.
ufuatilie sana. Kwa hiyo nimekuwa nikisaidia kwa staili hiyo pia.
Hapo mwanzo ulisema kuwa role model wako ni mzee wetu marehemu RIP Reginald Mengi, na labda una future yoyote baadaye ukaja ukaweka utaratibu kwa mwaka kukutana na watu wenye mahitaji labda maalum, tuseme sio walemavu peke yake, ya ushauri, ukala nao pamoja, kitu kama ambacho alikuwa akifanya mzee.
Yes. Walemavu, mahitaji muhimu.
Kila mwaka nakutana na kina mama,
Yeah. Yeah.
Wow.
asilimia kubwa wajane na mabinti ambao hawajui, yani tunawapa elimu juu ya hedhi salama.
Sawa.
Okay.
Unajua kukutana na nini, sio lazima kukutane tu na walemavu peke yake.
Yes.
Yeah.
Na japo hata walemavu nimekuwa nikifanya nao sana, haswa kuna shule ambayo inaitwa Mitindo.
Tanzania wakifahamu labda swali ambalo hatujakuuliza.
Hakuna watu wabaya kama wanawake. Ni kutokana na kesi ambazo nakutana nazo. Wanawake wamekuwa ni wakatili kupita kiasi. Na wanawake tunachukua stress kutoka kwa mume tunakuja kuzimalizia kwa mtoto ambaye hana kosa. Kama unikwambia amepigwa, amekatwa mguu, mwingine amemfunga mikono, anamchoma moto. Kwa hiyo wanawake tumekuwa wakatili zaidi.
Yeah.
Na pia ni wanawake nimesema niongee nao kwamba tubadilike.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.